Shalom wana na binti za Mungu. Niko hapa kuuliza swali ambalo linasema, je, Delila alikuwa ni kahaba? Delila alikuwa ni kahaba? Swali la pili ni kwamba, je, Delila ndiye aliyekuwa mke wa kwanza tangu huduma ya Samsoni mpaka mwisho, au ni wanawake watatu tofauti? Wahubiri wengi wamekuwa wakifundisha habari za Samsoni na hasa kwa upande mmoja. Wanaonesha udhaifu sana wa Samsoni, matatizo, na wanaonesha kwamba yeye alikuwa ni mtu mbaya kuliko watu wengine au waamuzi wengine walioishi. Lakini wanachoshindwa kuelewa juu ya swala la Samsoni ni kwamba Biblia inasema hayo yote yalikuwa ni makusudi ya Mungu. Si tu kwamba alifanya ubaya au wanamhukumu kwa kufanya ukahaba, lakini Biblia inasema haya yote yalikuwa ni makusudi ya Mungu. Yaani ulikuwa ni mpango wa Mungu Samsoni apitie hayo ili apate kisasi cha kuwapiga Wafilisti. Sasa kama tunakutana na wahubiri ambao wanasema Paulo na Sila alikuwa ni mtu na mke wake, unaweza ukafikiria huyo mshirika anatoka na nini kanisani? Sasa ukisoma kile kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia inazungumza habari ya Samsoni kwenda kulala Gaza kwa mwanamke kahaba, na baada ya hapo wakamvizia ili wamuue, lakini hawakufanikiwa kwa sababu aling'oka na malango ya mji pamoja na makomeo yake, wakashindwa kumuua. Sasa Biblia inapomaliza ile mistari mitatu ya kitabu cha sura ya 16 inazungumza mwanamke ambaye anaitwa Delila, ambaye huyo ndiye aliyesababisha Samsoni akamatwe. Sasa swali langu na wewe ujuavyo, je, Samsoni alimuoa mwanamke huyo Delila alikuwa ni kahaba? Na wewe unajuaje kwa habari ya Delila? Wengine wanasema Delila alikuwa ni mtoto wa wafalme, na mwingine anasema Delila alikuwa ni hawala wa mfalme. Wengine wanasema mfalme wa Wafilisti. Lakini kiukweli ni kwamba kitu usichokijua ni kwamba Delila alikuwa ni hawala kwa siri. Alikuwa ni hawala kwa siri wa mfalme mmoja wa Wafilisti. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ukaribu mkubwa na wakuu wa Wafilisti, kwa maana ya mfalme mwenyewe, majeshi ya nchi ile na watu wengine ambao walikuwa ni maarufu katika hiyo nchi ya Wafilisti. Na ndiyo maana alipata kujulikana na watu walipojua kwamba Delila au Samsoni ameenda kwa Delila au amemtongoza Delila. Kwanza mfalme mwenyewe alimuogopa kuendelea kuishi na Delila au kuendelea kufanya kuwa na mahusiano na Delila, kwa sababu alijua angeweza kupigwa au angeweza kuuliwa, kwa sababu Samsoni alikuwa ni mtu hatari. Lakini jambo la pili ni kwamba ilikuwa ni nafasi kwao, kwa sababu huyu mwanamke pamoja na kwamba walikuwa wanamjua ni kama mpelelezi kwao, lakini ilikuwa ni nafasi kwa mfalme na watu wengine ambao walikuwa wanamzunguka Delila, kwamba ingekuwa ni nafasi nzuri ya kumpata Samsoni, kwa sababu alikuwa amejiingiza kwenye mikono ya mwanamke ambao wao walikuwa wanaamini kwamba huyu angeweza kuwasaidia kumpata Samsoni. Na ndio maana unaona wanamwahidi pesa ambayo ilikuwa ni wakati ule kama 1,100 hivi za fedha. Wakamwahidi kumpa kila mtu fedha 1,100 ambayo ilikuwa ni kama ujira. Na watu hawa hawataji walikuwa ni wangapi ambao walimwahidi pesa, lakini inaonekana ilikuwa ni crew au jumuiya ya wakubwa wa serikali ili waweze kumpata Samsoni. Sasa je, wewe unajuaje kwamba kweli Delila alikuwa ni kahaba au Delila alikuwa ni mwanamke kama wanawake wengine? Lakini Biblia inataja Delila hakuwa kahaba. Narudia tena kusema Delila hakuwa kahaba. Delila alikuwa ni mwanamke tu kama wanawake wengine, na ndio maana Biblia inasema baada ya hayo Akateremkia Soari. Alipoteremkia Soari akaenda akamuona mwanamke mmoja ambaye aliitwa Delira, na akaenda akakaa kwake. Na Biblia inasema Delira aliishi naye Samsoni kwa muda mrefu, na ndipo Delira akaanza kumbembeleza sana Samsoni, na Biblia inasema alimbembeleza sana mpaka moyo ukaugua kiasi cha kufa. Na alipombembeleza sana mpaka kiasi cha moyo wake, yaani moyo wa Samsoni kuugua mpaka kiasi cha kufa, ndipo akamueleza. Na utaona mistari mingine nitakuwekea hapo chini, utaona Biblia ikisema waziwazi kabisa kwamba alimbembeleza mara nyingi na Samsoni alimdanganya mara nyingi. Kwa hiyo lilikuwa sio tukio la mara moja. Kama Delira angelikuwa ni kahaba, Samsoni asingepata nafasi ya kumueleza habari za siri zake. Manake huyu alikuwa ni mwanamke mtulivu tu kama wanawake wengine, lakini alikuwa ni mpelelezi wa nchi ya Wafilisti. Na kwa nini alipata kuwa mpelelezi? Kwa sababu alikuwa sio mtu wa kabila lake. Kwa hiyo alikuwa anatumiwa na watu wa kabila la kwake wa Wafilisti kumfanya Samsoni akamatwe. Na huyu mwanamke kwa nini alifanya kumpeleleza Samsoni? Kwa sababu yeye alikuwa ni Mfilisti na Samsoni alikuwa ni mtu hatari kwao. Kwa hiyo walimchukulia kama adui, na ndio maana hata Delira alipata nafasi ya kumpeleleza Samsoni ili apate ukweli kutoka kwa Samsoni ili waweze kumkamata. Na nia yake huyu mwanamke Delira alikuwa anatetea taifa lake, si tu kwa sababu alikuwa kahaba, hapana. Yeye alimpeleleza Samsoni kwa sababu alitaka kupata ukweli kwa Samsoni ili aweze kulinasua taifa lake katika vita au mgogoro wa Israeli pamoja na Wafilisti. Na kwa sababu Samsoni alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameua watu wengi akiwa ni mtu mmoja, kwa hiyo alikuwa tishio kwa watu wa nchi ya Wafilisti. Lakini kiukweli ni kwamba, narudia tena kusema, Delira hakuwa kahaba. Na ukiona mchungaji yoyote, nabii yoyote au mtu yoyote anakuambia Delira alikuwa ni kahaba, huyo haijui Biblia, haijui Biblia, haijui Biblia kabisa. Lakini mtu anayejua Biblia hawezi kukwambia kwamba Delira alikuwa ni kahaba. Delira alikuwa ni mwanamke tu kama wanawake wengine, ambaye Biblia haitaji kabisa mahali popote kwamba Delira alikuwa ni kahaba. Huyo kahaba anayetajwa katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu ni mwanamke mwingine kabisa, sio huyo. Ndio maana mimi nimetangulia kukuuliza maswali kwamba je, Samsoni alisimama na mwanamke mmoja mpaka alipotolewa macho au alikuwa ni wanawake watatu tofauti? Na ukisoma katika Biblia utagundua kwamba Samsoni alidiri au alisimama na wanawake watatu tofauti ambao wote hao walisimama kwenye maisha yake, ambaye wahubiri hawawezi kukueleza habari za hao wanawake kwa sababu hawasomi. Wao wakisoma wanakimbilia, mawazo yao yanakimbilia kusema Delira alikuwa ni kahaba, kwa hiyo alimfanya Samsoni amng'oe macho na nini, lakini kiukweli ni kwamba Samsoni aling'olewa macho na mwanamke mpelelezi ambaye hakuwa kahaba, hakuwa kahaba, hakuwa kahaba. Narudia tena kusema hakuwa kahaba. Ikiwa una maswali au ikiwa una mawazo tofauti na mimi, basi leta hoja na sio matusi. Leta hoja na sio matusi, tujadiliane. Na mimi nitaendelea kujibu hili kadiri maswali yatakavyokuja mpaka tupate majibu sahihi kutoka katika Biblia. Nitakuwekea mistari yote kutoka kitabu cha Waamuzi, na Mungu akubariki.